Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa Gwiji TV? Hii ni siku nyingine tena, lakini nimekuletea taarifa hii ambayo inahusu ajali ambayo imetokea katika maeneo ya Keko jijini Dar es Salaam, na hii ni Keko Mwanga B. Ajali hii imetokea mapema leo, ni mara baada tu ya kukamilika kwa ujenzi wa daraja ambalo linaunganisha kati ya Keko Magurumbasi na Keko Mwanga. Hili daraja lina siku chache tu tangu kumalizika kwa ujenzi wake, lakini na hii imeweza kutokea ajali. Lakini mapema siku hii ya leo imeweza kutokea ajali ya lori ambalo limeanguka, lakini pia kontena limeweza kuanguka kutoka katika gari na kuangukia maeneo ya makazi ya watu. Lakini ndugu mtazamaji, chanzo na sababu ya ajali hii bado havijafahamika, lakini pia mbali na ajali hii kutokea, hakuna taarifa zozote za majeruhi au maiti ambazo zimesababishwa na ajali hii. Na kama unavyoona, hawa ni wananchi ambao wametoka katika majumba mbalimbali yaliyopo maeneo haya ya daraja hili la Keko Mwanga na Magurumbasi, na wao wamekuja kushuhudia, kutazama ni kwa namna gani ajali hii imetokea, labda kwamba imesababisha maafa kwa namna gani. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hivyo ndivyo daraja hili ambavyo linaendelea na shughuli ya ujenzi. Ujenzi bado unaendelea katika daraja hili, ikiwa ujenzi huu unalenga zaidi katika kuimarisha mfereji huu ambao unauona, ambao ulikuwa ni changamoto kubwa sana kwa siku za hapo nyuma, maana kikwazo cha mfereji huu ni mafuriko makubwa ambayo yalikuwa yakizikumba kaya za maeneo haya mara kwa mara. Lakini kufuatia ujenzi wa mifereji hii au mfereji huu kumepelekea kupungua kwa adha hiyo ambayo ilikuwa inasumbua sana wananchi, adha ya mafuriko. Mpaka sasa hata mvua zikinyesha kunakuwa hakutokei mafuriko kama awali, japo ujenzi huu bado unaendelea. Kama unavyoona huku ni kipande cha Keko Mwanga, umeona, lakini kuna upande ambao bado pia ujenzi unazidi kuendelea kujengwa kama unavyoona ndugu mtazamaji. Hili gari limepata ajali siku hii ya leo mnamo tarehe 12 mwezi wa kwanza, lakini dereva wa gari hili amekimbia. Inasemekana dereva baada ya ajali tu kutokea akaona hakuna njia mbadala au njia nzuri zaidi ya yeye kutoweka mazima katika eneo hili la tukio, ambapo amekimbia. Lakini pia vyombo vya usalama vimeweza kufika katika eneo hili. Kama unavyoona kuna matrafiki, maaskari pia wamefika. Umeona askari wa usalama barabarani wameweza kutokea ili kuja kutazama ni kwa namna gani hii ajali imetokea au imesababisha maafa kwa namna gani, nao wamekuja kuchukua taarifa zao zinazowahusu ambazo ni za kiusalama zaidi. Ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, na kuomba usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila matukio, habari tutakazokuwa tunazitangaza au tunakuletea kupitia channel ya kupendwa ya Gwiji TV. Lakini uko nami au ulikuwa nami mtangazaji wako niliyekuletea taarifa hii ni Gwiji la Vipaji kutoka Gwiji TV. Ndugu mtazamaji, usisahau kudondosha komenti zako hapo chini. Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii ambayo nimekuletea? Lakini pia inavyoonyesha hii barabara ni kwamba ina mteremko mkali sana, hususan kutokea Magurumbasi kwenda Keko Mwanga. Kiukweli huu mteremko ni mkali sana. Lakini baadaye kabisa vyombo vya uokoaji vilifika na vikaweza kutoa kontena pamoja na gari vikaondoka nayo. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona, nadhani unajionea katika hii video, basi tazama mpaka mwisho. Lakini jambo la msingi, ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, na kuomba usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii.
Hii itakusaidia wewe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila matukio yote tutakayokuwa na Arusha kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Asante wakati mwingine, lakini endelea kufuatilia taarifa hii hadi mwisho. Asante.
Hivi vya juu. Sijakwambia. Hapo hiyo. Umeona hiyo?
Acha tukushangae.
Hapo. Ngoma yenyewe ile pale ngoma yenyewe.
Wenyewe wakwambia kontrol yetu tunaitaka. Yaani shaka hivyo tunakwambia kontrol yetu tunaitaka.
Umeona? Yaani umeona kile kibegi kile kinyanyua bila piga mnyororo. Chini ndio unaona. Kwa unasimama. Umeelewa? Bwana. Unatoka hivi kama ni hivi. Kaa bondeni sasa. Eh. Umeona nilichokwambia? Umeona nilichokwambia? Ibodi lazima.
Hata dakika
Video ya nini?
Unalipwa
Ilikuwa haijatight kata katika.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.